Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Karibu kwa update mbalimbali kutokea hapa Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles kwenye viwanja kama hivi niite top score red foot jezi nambari 7 mgongoni. Jana umechezwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya KMC Football Club wakiwakaribisha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa tatu wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya vigogo hao kutoka jijini Dar es Salaam, KMC wakiutumia dimba la Majimaji Songea kama dimba la nyumbani. Kwenye mchezo huo kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea, watu wakiweza kuhoji na kumdadavua Farouk Shikalo kwamba hajajitosheleza na hakustahili kuweza kudaka katika mchezo wa hapo jana. Nini ambacho kimetokea na kwa sababu gani kinachagizwa na maneno hayo kuweza kutokea? Lakini swali kubwa zaidi ambalo limekuwa likiulizwa ni kuhusu makocha wa KMC Football Club, Shabani Kondo, Habibu Kondo pamoja na mwenzake Simkoko, Jonas Simkoko, wao hawajaweza kuonekana kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo, na hapa sababu hizo zimeweza kutolewa, ambapo moja kwa moja tunaungana na afisa habari wa klabu ya KMC Christina Mwangala. Yeye anatueleza zaidi kuhusiana na masuala hayo ambayo yameweza kujitokeza na kujibu baadhi ya mambo ambayo yameleta sintofahamu hivi sasa mara baada ya mchezo wa hapo jana, na wakati huu mchezo huu pia ukiwa unaendelea, vitu vingi ambavyo amevitolea ufafanuzi hapa Christina.
Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme ushindi utapatikana. Ni kwamba napenda nitoe ufafanuzi kuhusiana na mechi yetu ya jana. Na ni kwamba jana tulikuwa na mechi ya ligi kuu ya NBC ambapo KMC tulikuwa wenyeji dhidi ya Yanga na mechi ambayo tulicheza katika uwanja wa Majimaji mkoani Songea. Na ni kwamba mchezo ule tulipoteza kwa maana ya KMC, hatukuweza kupata ushindi kwenye mechi ile, pamoja na kwamba tulijiandaa kwa kuhakikisha kwamba kama timu tunakwenda kufanya vizuri na mwisho wa siku tuondoke na pointi tatu. Lakini pia tulikuwa na maandalizi mazuri, tulikuwa na wakati mzuri sana wa kufanya maandalizi katika michezo yetu, lakini kwa bahati mbaya tu hatujapata matokeo. Na hata ukiangalia wachezaji wetu wamecheza vizuri na wameonyesha pira spana, pira kodi, pira mapato. Kikosi cha wachezaji aina ya Petrol jana wamecheza mpira mzuri sana, isipokuwa tu ni kwamba hatujapata matokeo. Lakini hiyo sasa haiturudishi nyuma na wala haitupi unyonge kwa maana ya kushindwa kuendelea na mapambano. Bado tunaendelea, tunafahamu tupo kwenye vita ya mapambano ya kuona kabisa kwamba timu tunarudi katika nafasi yetu. Kama timu tunarudi katika mstari wetu. KMC ni timu ambayo kimsingi kila mmoja anaifahamu. Ni timu kubwa na ni timu bora yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo makosa madogo madogo makocha wetu wanakwenda kuyasawazisha na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri katika mechi inayofuata. Lakini pia kingine ambacho nataka kutolea ufafanuzi ni kuhusiana na kutokuwepo kwa makocha jana. Kocha mkuu John Simkoko pamoja na msaidizi wake Habibu Kondo, na badala yake tukawa na kocha namba 2 Hamadi Ali. Ni kwamba Simkoko tangu tumeanza ligi raundi ya kwanza mpaka ya jana hakuwepo kwa sababu alikuwa ana dharura. Kwa hiyo atakapomaliza dharura yake atarejea tena kwenye timu na watu mashabiki na Watanzania watamuona tena kwenye benchi. Lakini kwa upande wa Habibu Kondo, tulisafiri naye kutoka Dar es Salaam mpaka Songea, na wakati wa maandalizi tulipokuwa Songea tulikuwa naye, lakini juzi alisafiri kwenda Morogoro kwa maana kwamba ya kwenda kumalizia kozi yake ambayo kimsingi na yenyewe pia mechi ya jana ilikuwa ni muhimu na kozi pia ilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo amekwenda kumaliza kozi yake, baada ya hapo atarejea na kuendelea kushiriki kwenye timu. Kwa hiyo niseme kwamba matokeo yetu ya jana hayahusiani na kutokuwepo kwa makocha hawa wawili, kwa sababu Kama ushirikiano unafanyika vizuri kwa kushirikiana na kocha mwingine ambaye ni Ahmadi Ali ambaye yupo kwenye timu hivi sasa. Na kingine ambacho nataka nitolee ufafanuzi, kumekuwa na mijadala kwenye mitandao kuhusiana na golikipa Faruku Shikalo. Niseme tu kwamba Shikalo jana ndo mechi yake ya kwanza kudaka akiwa na KMC. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wale watu ambao wanaendeleza mijadala ambayo kimsingi haina afya, naombeni tusimamie katika swala zima la kuchambua au kuzungumza vitu ambavyo vitakuwa ni rafiki kwa mchezaji pamoja na mashabiki. Unapomzungumzia tofauti golikipa, unapomposti golikipa na kumzungumzia vitu vya tofauti, ile unamtengenezea chuki baina ya mashabiki na wachezaji. Lakini pia unampotezea confidence ya kuja kuendelea kufanya vizuri katika michezo yake. Kwa hiyo nawaomba tujikite katika kuchambua mechi ya jana kwa namna ambavyo tunaona kwamba inafaa, badala ya kumwataki mtu au mchezaji mmoja mmoja. Timu jana ndio imepoteza mchezo, lakini kupoteza kwa mchezo wetu hakuhusiani na kosa alilofanya fulani, alilofanya fulani. Sisi kama klabu tunajua kwamba tumepoteza mchezo kwa sababu tumetengeneza nafasi tukashindwa kuzitumia, wapinzani wametengeneza nafasi wamezitumia, na mwisho wa siku wakaondoka na ushindi. Kwa hiyo nasisitiza tena, tuendelee kuijadili mechi, lakini tusijenge kumtengenezea mtu kitu ambacho kimsingi hakina afya na wala hakina uhusiano wowote katika mchezo wetu wa jana. Asanteni.
Niseme asante kwa kufuatilia na kuitazama taarifa hii. Asante kwa kuifuatilia pia Uhondo TV. Mimi ni Top Score Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Panapo majaliwa tukutane tena kwa taarifa nyingine za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri. Usikose kupitia hapa hapa Uhondo TV.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.